So today I worked under a lot of pressure, and I was really pressuring my team, like my glam, my
Well, hello Zuchu's fans, so welcome back to my channel. Haya jamani, wale wote waliokuwa wanamuulizia Zuchu, jamani, Zuchu yuko wapi? Zuchu yuko wapi? Zuchu hatujamuona London. What's wrong? What's going on? Well, Zuchu bwana na Diamond penzi lao liko vile vile, liko shata shata. Na kama tunavyojua bwana, Zuchu ni msanii na Diamond ni msanii, kwa hiyo kila mtu anatafuta ugali wake kwa nafasi yake, naweza nikasema. And the London trip, it's not about unaenda tu unarudi, no. Ni mbali, kwa hiyo sio kama mtu anaenda Zanzibar, anaenda Morogoro ama Dodoma kwamba ataenda tu atarudi. Kule kuna activities ziko nyingi, kwa hiyo inamchukua mtu muda mrefu akae afanye mambo mengi. Kama umeona Diamond alikuwa na show almost mbili na hatujajua huko mbele itakuwaje. So as I said, Zuchu is also an artist na alikuwa na ratiba nyingine, ndio maana hatukumuona London. Well, hapa Zuchu bwana alialikwa kuperform kwenye harusi na huo ndio ulikuwa mtoko wake. Hebu niambieni nyinyi wenyewe, mnaonaje outfit yake? Mnaonaje muonekano wake from juu mpaka chini? Wacha mimi ni rate kwa upande wangu. Black first. Black, I love black. Black is my favorite and kaua vibaya sana na hiyo black. Pia na rangi yake ya mwili inaruhusu kuvaa black, kwa hiyo amependeza sana. Katia kawigi chake kadogodogo kazuri ka black. Earrings, hajavaa ma accessory mengi, kavaa tu earrings na mikononi pale kaweka accessories zilizokuwa very simple and classic. Nimependa gauni yake chini ilivyokuja, iko very very stylish. Aliua ni 10 over 10 minus nothing. I love Zuchu, that's why nampa 10. And pia ka makeup kake, the nude makeup iko very nice, iko on point. Alijua kubaruza jana. Haya, sasa tuangalieni hapa kashow kidogo, then tutaendelea. Well, hiyo ndio ilikuwa performance ya Zuchu kwenye harusi. Sasa najua mmetamani sana mumsikie Zuchu, siku nyingi hamjamsikia akiwa anaongea ongea. Well guys, msikilizeni hapa Zuchu kidogo kwamba alialikwa kwenye hiyo party akafanye performance, lakini hakukaa muda mrefu. Yani ilichukua muda ku get ready, lakini hakukaa pale sana hivyo. Yani msikilizeni mwenyewe anavyoongea.
So today I worked under a lot of pressure, and I was really pressuring my team, like my glam team. My dress came very late, my hairstylist came very late, and I was like, money, I don't want to disappoint my customer. Let's go. I'm supposed to be there by now. Guys, let's go, let's go. To only reach here and stay 2 hours. But yay, we're here. I love singing in weddings because it's beautiful, and I'm a surprise. So I was like, people, the way they see you and get excited, I love that feeling. We're here.
Yeah, you heard her kwamba anapenda vile akienda harusini, akienda kufanya performance ya harusini, watu wanakuwa very excited kumuona. Nani ambaye hatakuwa excited hapa akiattend harusi ambayo nani Zuchu ndio ana perform tena live? Watu watakuwa more excited, watakuwa over excited. Trust me, I can't wait for that to happen. Ni attend a wedding ambayo Zuchu Ana perform, I'll be so so excited. Yani si unajua kuna wale wanasema jamani, msishobokee wa celebrity. Mimi hey. Yani nitakuwa pale mbele kabisa namshobokea Zuchu ni take naye selfie, ila kauoga kidogo itakuwepo, lakini still I'll be front, yani lazima nitampata, nitampiga picha. I know hapa kuna watu wanampenda Zuchu sana na wako willing kufanya mambo mengi just for her. Yani akikutana na hivi kwenye event, basi we watu wanachanganyikiwa, sio wale yani wewe unamshobokea yule celebrity, unamshobokea. Sasa wasiposhobokewa wao wakashobokewe nani? Wao ndio wanajulikana, wao ndio ma famous, kwa hiyo lazima kidogo uweke shobo. Yep. Well guys, that's Zuchu na kwenye performance ya harusi kama tulivyoona pale. Ya performance ilikuwa nzuri, outfit yake nimeipenda sana. And ndo hivyo, London hatujamuona, lakini alikuwa ana issue zingine za kufanya. Wote ni wasanii, kwa hiyo lazima huyu anatafutia huku, huyu anatafutia huku, lakini wambea, wazandiki, wanafiki, haters, msianze jamani, Zuchu kaachwa nyumbani. Nope, hajaachwa. Zuchu ni mpambanaji, kwa hiyo lazima ule muda wote angeenda kule kufanya mambo mengine, kataka ku make money. And kuna interview mliona Diamond alikuwa anaulizwa kuhusu Zuchu, alichokijibu sijui niwekeni hapa kidogo.
So the wedding, the real one, is coming. It's like the celebrations and all that haven't started yet. So that one one is
So this one is just for
Haya waja, mnataka nini tena? Mmemsikia Diamond anasema the wedding, the celebration inakuja, bado haijaanza. Wamefanya zao private, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua hii harusi, wakafunga.
So
Tukae mkao kula tukisubiria hiyo the big wedding ya DZ. DZ si itakuwa 20 ngapi, lakini ni DZ. Well guys, na pia Diamond kasema hajataka distraction ya muziki wake na relationship, kwamba watu instead of ya kufocus na nyimbo na show waanze kufocus Zuchu.
Diamond.
Jamani, Diamond Zuchu, ndo maana maybe pia ni sababu ya Zuchu kubaki nyumbani, but I'm not sure. Well guys, lakini hiyo sio main thing. The main thing tusubiri harusi kubwa ya Zuchu and Diamond. Are you excited guys? Kama mimi nilivyokuwa excited? I'm so much excited.
Excited.
Wewe kama fan wa Zuchu, hata kama sio fan wa Zuchu, tuweke comment hapo chini unasemaje kuhusiana na hili jambo zima kutoka mwanzo wa video mpaka sasa hivi kuhusiana na Zuchu show yake kutokwenda London, Diamond kukiri kwamba ameoa kimya kimya, hajataka husda za watu, lakini harusi rasmi, sherehe inakuja very very soon, na itakuwa ni kubwa sana. Mwenye kwa mdomo wake kaongea, ila sasa hivi hakutaka distraction ya mahusiano na muziki wake. Well guys, usisahau kusubscribe, like and comment, put on your notifications so you won't miss any updates.